Uzima, neno la baraka. Jamani, sisi wa Kristo, Mungu ametufanya kitu cha fahari sana. Hello. Yaani sisi wa Kristo, Mungu alitufanyia kitu cha ajabu sana ambacho kinatupa fahari. Na kitu hicho Paulo amejaribu kukieleza kwamba fahari yetu ni nini, fahari yetu ni nini. Na ukiangalia katika Wagalatia sura ya 6 mstari wa 14, anasema, lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Nisione fahari juu ya kitu chochote isipokuwa msalaba. Wapendwa, kwa kupitia kifo cha Yesu Kristo sisi tunaomwamini ni fahari. Hamjanielewa? Jamani, kwa kupitia kifo cha Yesu Kristo sisi tunaona fahari juu yake, juu ya msalaba wake. Kwa hiyo Mungu atukuzwe kwa sababu ya fahari hii. Na Paulo anaendelea kusema maneno haya Wakorintho wa kwanza 1:18, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Jamani, haleluya. Wewe uliokaa hapa uwe na furaha na ujisikie amani kwa sababu ya kile Kristo ambacho amekifanya. Na hata wewe unayefuatilia kupitia YouTube, najua rafiki uko mahali fulani unafuatilia mahubiri haya, nawe ubarikiwe hapo ulipo, ya kwamba jamani tunayo fahari ambayo ni msalaba wa Yesu Kristo. Huo tunatakiwa tujivunie. Hebu mwambie mwenzako, jivunie msalaba wa Kristo. Haleluya. Jivunie msalaba wa Yesu Kristo. Na kwa nini tunajivunia? Kwa sababu katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 na mstari wa 4 anasema kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu katika Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo sisi ni washindi, na tunakuwa washindi kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo amekufa msalabani na amelipa bei. Na sisi ni washindi siku zote, leo, kesho na hata milele. Wewe ni mshindi. Wow, jamani, unajua inasikitisha sana unapoambiwa wewe ni mshindi na Yesu amekufa kwa ajili yako, na haijalishi unapitia nini, lakini wewe ni mshindi. Haijalishi tunapitia nini, sisi ni washindi. Haitoshi hata hiyo. Amina. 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 Ni kweli tunaitikia hivyo, lakini sikiliza, kati ya vitu ambavyo shetani hataki tujivunie ni msalaba wa Yesu. Hapendi. Kwa nini? Anajua tutakapogundua kwamba pale msalabani yote yamekwisha, anajua ya kwamba tutakuwa na ujasiri wote. Nasi hatuko miongoni mwao wasitao. Hello. Jamani, hatuko miongoni mwao wasitao, kwa sababu tayari msalaba umeshamaliza kila kitu katika maisha yetu, kutupatia ushindi katika maisha yote. Haleluya. Na ndio maana tunatakiwa tumpende Kristo, tumpende Yesu Kristo, kama Mariamu alipokuwa anadhani kwamba sasa inakuwaje, wamemchukua Bwana wangu, Bwana wangu yuko wapi? Wamemchukua, yuko wapi? Malaika wale wawili anawakuta pale kaburini, anawaambia jamani, mama, unamtafuta nani? Sema unamtafuta Bwana wangu, yuko wapi? Nionyesheni. Anahangaika, analia, Mariamu analia, analia, analia. Mariamu anapolia, mara anakutana na Yesu pasipo kujua ni yeye. Na unajua kinachotokea ni hiki. Yesu anapokuwa Yesu anapokuwa anakutana naye, anamwambia, mama, unalilia nini? Anasema, wamemchukua Bwana wangu na sijui walikomweka. Huyu ni Bwana wangu. Kama ni wewe umemchukua, nionyeshe ili nimchukue, hata kama ameoza, hata kama ni mifupa, lakini huyu ni Bwana wangu. Ninajua alivyoniokoa. Ninajua alivyoniokoa, najua alivyonitoa katika uovu na dhambi. Huyu ni Bwana wangu. Hata kama ni mifupa, niko tayari, nionyeshe aliko. Alafu anamwambia Mariamu. Ha, Rabi, ni wewe, naomba hata nikuwao kidogo. Sema, acha, bado sijaenda kwa Baba ambaye ni baba yenu. Haleluya Bwana. Nenda kawaambie ndugu zako kwamba Bwana nimefufuka. Mariamu ni kukimbia. Jamani, Bwana amefufuka, Bwana amefufuka, Bwana amefufuka. Anafurahi. Haleluya jamani. Jamani, sikiliza niwaambie. Shetani hapendi tushangilie na kufurahi kufufuka kwa Kristo. Na mimi nawaambia ni lazima tufurahi na tutembee kifua mbele katika ulimwengu huu. Haijalishi unapitia nini, lakini yuko Kristo aliyekufa kwa ajili yako. Amekufa, amefufuka. Mwambie mwenzako usiogope. Mwambie yu hai, amefufuka. Jamani, si tu pepee kidogo, hebu pepea, pepea kidogo. Jamani, amefufuka. Haleluya. Yehova Mfalme, jina lako litukuzwe Baba. Hakika ulitupenda upeo, hata ukamtoa mwanao wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Asante Bwana kwa kifo cha mwana wako. Asante Mwokozi wetu, maana kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Na sasa acha tufurahi kama Paulo na wengine walivyofurahi, ya kwamba fahari yetu na iwe msalaba wako Bwana. Katika maisha yetu tutafakari katika nyanja zote za maisha ya kwamba fahari yetu ni msalaba, na katika msalaba tumekombolewa katika nyanja zote za maisha yetu. Na hata dakika hii tunapoendelea na mahubiri, msalaba wako na damu yako iniguse, inioshe, inisafishe, na safisha kutano tena Bwana Yesu kwa damu yako. Na sasa tupe ujasiri tena kuwa mbele zako, na ibada itakapoisha tukufurahie na kukushangilia tena. Msalaba wako umguse mtu fulani tena mchana wa leo. Asante Bwana Yesu, maana kwa kweli kwa damu yako mchana wa leo wengi msalaba utatukomboa. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina. Haleluya. Sasa hiyo ilikuwa ni utangulizi tu, lakini somo letu leo linasema zama, usiwe pooza, zaa matunda. Usiwe nini? Usiwe pooza, zaa nini jamani? Zaa matunda. Usiwe pooza, zaa matunda. Usiwe pooza, zaa matunda kabla haujakatwa. Halo. Na katika fungu limetuambia shoka limekwisha kufanya nini jamani? Limekwisha kuwekwa shinani. Hivi sasa hivi shoka liko hapo kwa nkia. Angalia hivi sasa shoka liko pale. Liko hapo. Na muda sio mrefu kama hautazaa matunda, huo mti utakatwa. Mwambie mwenzako, kabla zaa matunda kabla hujakatwa. Mwambie usiwe pooza. Haleluya. Jamani, haleluya. Yesu ametoa mifano mingi katika neno lake.
Akionyesha jinsi, akionyesha aina mbalimbali, akitoa mifano mbalimbali juu ya miti, akitoa mifano juu ya watu wake waliomkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kwamba mara ni miti, ni matunda mazuri, mara ni hivi. Ametoa kwa mfano katika Yeremia sura ya 2 na mstari wa 2 anaeleza ya kwamba nalikupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Nalikupanda kuwa mzabibu. Jamani, mbona mmenyamaza? Nalikupanda kuwa nini? Mzabibu mwema, umegeukaje basi kuwa mzabibu mwitu? Wapendwa, Kristo tangu tumempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye anasema ya kwamba ametupanda kama mzabibu mwema, na sasa tunatakiwa tuzae na matunda. Na ametueleza katika Mathayo 13 mstari ule wa 3 hadi 23, akisema ya kwamba mpanzi alifanyeje? Alikwenda kupanda nini? Nyingine zilianguka wapi? Jamani, si tuongee, mbona tuko wengi? Natamani tuongee. Nyingine zilianguka wapi? Njiani. Nyingine zikaanguka wapi? Kwenye mwamba. Nyingine zikaanguka wapi? Kwenye miiba. Nyingine wapi? Kwenye udongo mzuri. Na zikazaa nini? Zikazaa mia, zikazaa na kuzaa. Wapendwa, Mungu anatamani tuwe udongo mzuri, mahali ambapo mbegu ya neno lake inapoingia izae matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana atufanye kuwa udongo mzuri. Haleluya. Tusiwe kama zile mbegu zilizoangukia huko njiani na nyingine zikaanguka huko kwenye miamba. Hebu Bwana atufanye. Natamani Bwana niwe udongo mzuri ili mbegu ile njema izae. Haleluya. Katika Mathayo 21 na 19, Yesu aliuona mtini, na alipouona akadhani ya kwamba angelipata nini? Angelipata nini wapendwa? Angelipata matunda. Lakini mtini alipokwenda hakupata matunda. Alifanyeje? Alifanyeje? Aliulaani, kuanzia sasa usiwe na matunda, yasipatikane tena matunda juu yako. Ombi langu na ombi lako liwe, Bwana, naomba kwangu yapatikane matunda nami nisilaaniwe. Haleluya. Wakati Yesu atakapokuja kwako kutafuta, ataona nini? Je, atakuta matunda? Ombi letu ni kwamba aone matunda mazuri ndani yetu. Haleluya. Lakini ni kwa nini sasa huwa hatuzai matunda mazuri? Shida ni moja. Katika kitabu cha Yohana 15, Yohana 15 ameeleza jambo moja hapa. Ni kwa nini huenda hata tukizaa tunazaa kidogo au hatuzai kabisa? Shida ni moja, ni kwa sababu hatujakaa ndani ya Yesu, ndio, na kujisalimisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. 15 mstari wa kwanza anasema, mimi ndimi mzabibu na wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa hufanya nini? Huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizae, lizidi fanya nini? Kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake. Kwa hiyo peke yetu hatuwezi kufanya nini jamani? Kuzaa matunda. Ni lazima, ni sharti tukae ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Anasema kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake, Lisipokaa ndani ya mzabibu. Kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Halo, halo jamani, pasipo Kristo sisi hatuwezi nini? Neno lolote. Mungu na atusaidie tukae ndani ya Kristo. Haleluya. Ili tuzae sana, tuzae matunda namu, ili tusije tukaondolewa. Tusije tukaondolewa. Na anaendelea kusema ya kwamba, anasema mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Haleluya. Ya kwamba anasema tukikaa ndani yake na sisi tukikaa, yeye akikaa ndani yetu, lolote tuombe, anasema ya kwamba atatupa. Hamjasikia jamani? Lolote tuombe atatupa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukikaa ndani ya Yesu Kristo, tukikaa ndani ya Yesu Kristo, tuombe lolote. Jamani, tukikubali kuwa ndani ya Yesu Kristo, tuombe lolote. Kwa hiyo hata sasa nikikubali kujisalimisha kwake kwamba Bwana, natamani nikae ndani yako, nawe Bwana naomba ukae ndani yangu, Bwana Yesu, alafu omba lolote, hilo atalifanya. Jamani, watu wasio wenyewe. Yaani Yesu anaongea maneno makubwa kabisa hapa. Jamani, tuombe lolote kwa jina lake atatupa. Hata wewe ambaye unahangaika, unatafuta mchumba, we omba kwa Bwana Yesu atakupa. Haleluya Bwana. Kwa hiyo katika ibada hii ya leo kuna vitu ambavyo nitamuomba Bwana. Kwa hiyo nitaondoka na baraka leo. Nitaondoka na baraka leo. Kwa hiyo na wewe, kwa sababu uko hapa na unampenda Yesu, basi leo usiondoke hivi hivi, muombe jambo. Haleluya Bwana. Sasa lakini tumesema kwamba tunapojisalimisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, anatuwezesha kuzaa matunda mema. Wagalatia 5:19 mpaka 22 anatueleza namna ya kufanya nini. Anatueleza ni namna gani tunaweza tukazaa matunda, kwa sababu anasema ya kwamba pale kuna tunda la Roho ambalo tunaambiwa kwamba tutakapokaa ndani ya Yesu Kristo tutakuwa na upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, amani, kiasi. Haleluya. Na kinyume chake, kama hatutakaa ndani ya, tutajisalimisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, au hatutakaa ndani ya Yesu Kristo, maana yake ndani yetu vitatoka nini? Uasherati, uzinzi, uchafu, ufisadi, sanamu, uchawi, ugomvi, ulafi, ulevi, ulevi na mengine yanayofanana na hayo. Halo. Kwa hiyo Bwana atusaidie kwamba tunapojisalimisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, naam, tuzae matunda. Haleluya. Ya upendo, wema, fadhili, amani na vitu vinavyofanana na hivyo. Sasa wapendwa, katika Zaburi moja neno la Bwana linasema maneno haya. Zaburi moja anasema, heri mtu yule asiyefanya nini?
Asiyekwenda katika nini? Shauri la wasio haki, Wala hakusimama katika njia ya wakosaji, ndio. Wala kuketi barazani pa wenye mizaa, naam. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake hufanya nini? Huitafakari mchana na usiku, ndio. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Haleluya. Wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Na kila alitendalo litafanikiwa. Jamani, haleluya. Kwa hiyo huyu mtu anasema ni kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambaye anasema eti unatoa matunda kwa majira yake, naam, wala jani lake halinyauki. Haleluya Bwana. Na kila atakalolifanya litafanikiwa. Ninaomba kwa neema ya Bwana kwamba kuanzia sasa na kuendelea, kwa kuwa nimekubali kukaa chini ndani ya Yesu Kristo na Yesu ndani yangu, kujisalimisha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, naam, na kutokwenda katika njia za wakosaji wala za wenye mizaa na za wasio haki. Naam, natamani kwa neema ya Yesu, naam, nizae matunda kwa wakati wake. Haleluya. Na kwa kweli nisinyauke. Mwambie mwenzako nakutakia heri usinyauke. Mwambie uzae matunda kwa majira, na kila unalolitenda lifanikiwe. Mwambie kuanzia sasa kila utakalolitenda lifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hayo maneno ni maneno ya baraka na litakuwa. Haleluya Bwana. Si maneno ya baraka haya. Sasa embu tusomee kitabu kile cha Wafalme wa Pili 2:19. Aliyepata pale haraka atusomee. Wafalme wa Pili 2:19.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia,
angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri,
twakusii mahali pa mji huu ni mzuri,
kama bwana wangu aonavyo,
kama bwana wangu aonavyo,
lakini maji yake hayafai,
maji yake hayafai
na nchi huzaa mapooza.
na nchi uzaa mapooza.
Akasema, nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake.
Akasema, nileteeni chombo cha namna gani? Alafu mnafanyeje? Mtie chumvi ndani yake.
Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani. Akasema, Bwana asema hivi,
Akasema, Bwana asema hivi,
nimeyaponya maji haya,
nimeyaponya maji haya,
hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
hakutatoka huko tena kufa wala kufanya nini? Wala kuzaa mapooza. Si haleluya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanamwambia Elisha kwamba tazama, unajua mji huu unaonekana ni mzuri kwa macho, unapendeza, ni mzuri kabisa, lakini kwa kweli unazaa mapooza. Hakuna kinachotoka kizuri hapa, ni mapooza tu yanatoka, haifai. Ndipo Mungu Elisha anachosema, anasema nini? Elisha anachokisema ni hivi, anasema kuanzia sasa, kuanzia nini? Kuanzia sasa mji nini? Maji haya yasifanye nini? Yasitoe mapooza, yasizae mapooza tena. Halo. Unajua tunaenda kumaliza somo letu. Sasa sikiliza. Ni hivi. Yesu anataka tuzae matunda.
Haleluya. Anataka tufanye nini? Tuzae matunda. Hataki tutoe mapooza. Hapana. Hataki tuwe mapooza. Hapana. Unajua ni kazi zako na kila kinachotoka ndani yangu kiwe chema Bwana. Omba kimoyomoyo. Niambie Bwana, nisaidie. Baba wa neema, Mungu wetu mkuu, asante Mungu wetu kwa sababu kwa kweli umetuita, naam, na ulitupanda tuwe mzabibu mwema. Na swali unalotuuliza mchana wa leo, tumegeukaje? Nimegeukaje basi nimekuwa mzabibu mwitu? Ulitazamia kuona, naam, kuona matunda ndani yangu, ndani yetu Bwana, lakini unashangaa unachokiona Bwana ni sio tunda, sio mzabibu mwema. Huenda ni kwa kuwa tulikuwa hatuja kukaribisha katika maisha yetu, ukae ndani yetu nasi ndani yetu. Huenda ni kwa vile tulikuwa hatujajisalimisha ndani ya chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu Bwana. Ndio maana huenda ndani yetu vimetoka ubaya, uchafu, naam, uchawi, uzinzi, uasherati, uongo, wizi na tabia zote mbaya. Kuanzia leo tunatamani tuzae, tupate yale matokeo, naam, tuzae matunda mema. Tufanye tuwe udongo mzuri Bwana Yesu. Tunakuomba tuwe udongo mzuri ili tuzae matunda Bwana. Basi Mungu wetu, kwa kuwa shoka limekwisha kuwekwa tayari, kila mti usiozaa wewe unaukata Bwana, maana hauna faida. Wenda tumekaa ndani ya kanisa muda mrefu, Mungu wa mbinguni. Wenda tumeitwa majina mazuri ya mchungaji na maprofesa, daktari, msomi, mwanatukasa na mwanakwaya, naam, hata twaimba, hata twahubiri vizuri, hata twafanya hivi, lakini unapotuangalia Bwana unaona mapooza. Basi Bwana, ukawe ile chumvi iliyochukuliwa na Elisha. Ile chumvi Bwana uitupe ndani yetu, na hiyo chumvi iwe damu ya Yesu Kristo, ikatutakase, ikatuoshe, naam Bwana Yesu, ili tuzae matunda. Kaa ndani yetu Bwana, kaa ndani yetu Bwana, kaa ndani yetu Bwana. Tunaomba ukae ndani yetu, nasi tukazae matunda Bwana, tusiwe pooza tena. Naam, tunaomba kuanzia sasa, kama alivyosema Elisha, ndani yako yasitoke tena mapooza. Ninaomba Bwana Yesu ufanye jambo kubwa kwangu na kwa kutano na kanisa hili, kanisa letu, kwamba na kwa msikilizaji na mfuatiliaji anayeangalia sasa na kufuatilia mahubiri haya Bwana, kwamba kuanzia sasa ndani yake mkemee yule ibilisi ambaye ametufanya tuzae tu mapooza. Sasa Bwana, tunaomba uamuru ndani yetu Baba, kwetu sisi yapatikane matunda yako, kwetu sisi yapatikane matunda yako. Basi neema yako iwe juu yetu Bwana. Asante, maana tutakuwa na ujasiri utakapokuwa ndani yetu nasi ndani yako, na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu tutasema kama Ibrahimu Bwana, ya kwamba kwangu mimi inapatikana naam watu ambao wamebatizwa, watu ndio wanaomfuata Yesu. Kwangu mimi vimepatikana vitabu vya roho ya unabii, vimepatikana masomo, nimewafundisha hawa madarasa na hivi. Bwana, ninaomba kwa neema yako utuwezeshe haya. Kuna mtu ameomba jambo fulani, huenda ni mahusiano yake yamekuwa ni mapooza, huenda ni familia, huenda ni baba, huenda ni mama amekuwa tu pooza, huenda ni watoto. Basi Bwana, tubadilishe Na jina lako likatukuzwe. Tunapo Bwana maliza ibada hii mchana wa leo, tunachokuomba ni kwamba asiwepo hata miongoni mwetu ambaye ataendelea kuzaa tena mapooza. Asante Bwana Yesu. Sasa tawala maisha yetu. Sasa enenda katika maisha yetu, naam Bwana, ili kwamba unapotuangalia kusiwepo na sababu. Na ikiwa kuna mtu ambaye alikuwa akatwe leo au kesho au kesho kutwa au mwaka huu, Bwana tunaomba uairishe. Ikiwa ni magonjwa ambayo yalikuwa sasa yaende yamuangamize, Bwana tuponye. Ni dhambi fulani, Bwana tusamehe. Ni jambo fulani, o Bwana Yesu tusaidie. Halafu kuanzia sasa uisha afya zetu, uisha nguvu zetu, tupe neema, ni karama weka Bwana, ili leo na kuendelea na maisha yetu, na unapokuja hivi karibuni, o Bwana, sisi tukawe faida ndani ya kanisa lako, tukawe faida, tukazae matunda mengi. Naam, na wewe utukuzwe Baba yetu kwa vile tuzaavyo sana, kwa kuwa tumekaa ndani yako, na wewe Baba unatukuzwa kwa kuwa tunazaa sana, tutazaa sana. Basi umesema ombeni lolote kwa jina langu. Wengine wameomba mambo mengi, basi ukatupatie neema. Wengine ni wazazi, wengine ni ada, wengine ni afya, wengine mahusiano, wengine jambo fulani. Basi tumeomba neema yako iwe juu yetu, nawe ukatupatie sawa sana mapenzi yako na fadhili zako, maana tumeomba na kuamini na kupokea. Naam, na sasa tu wako milele, na tutazaa matunda, na kile utakaporudi utasema, vema mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, ingia katika raha ya baba yako. Tumeomba tukiamini. Asante Bwana, maana umetubariki na umembariki msikilizaji na mtazamaji anayefuatia vipindi hivi. Nasi sote tunasema jina lako na litukuzwe, kwa kuwa umetupa kushinda Bwana, na zaidi ya kushinda katika Bwana wetu Yesu Kristo. Na kila anayeamini na aseme amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu na atukuzwe kwa vile tunazaa sana. Haleluya. Bwana akubariki na Bwana atujalie neema hata wakati mwingine tena, kwa jina lake Yesu Kristo Mwokozi. Amina.
Tutahitimisha ibada yetu kwa wimbo nambari 156. Nimuombe yule kiongozi wa nyimbo apite hapa mbele na sisi sote tusimame tuimbe kwa furaha, Uniongoze Yehova, 156. Nitamwomba Mr. Ezekiel atasogea.